Tunaona ukisoma kitabu kile cha Mathayo 9 ule mstari wa 14 na wa 15, anasema wakati ule wanafunzi wa Yohana wakamwendea wakisema, kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kuomboleza muda bwana harusi akiwapo pamoja nao? Lakini siku zinakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga. Sasa tunajifunza kitu hapo. Hawa wanafunzi wa Yesu walikutana na uwepo wa Mungu kwa kupitia Kristo. Wakaanza kuinuka Mafarisayo na wale wanafunzi ambao walipokea kutoka kwa Yohana. Lakini sasa wakawa wanalalamika, kwa nini wanafunzi wa Yesu hawafungi wakati sisi tunafunga? Yesu akawaambia, mtu aliyealikwa harusini hawezi kuomboleza kwa sababu bwana harusi amekuja. Usijifanye mnafiki kusema leo nimefunga, na wakati ni wakati wengine wanasherehekea wanakula. Wakati bwana harusi amekuja, na wewe lazima utasherehekea kwa sababu ni wakati wa sherehe, sio wakati wa maombolezo. Kumbe tukifunga tunaomboleza, maana yake tunaombolezea madhambi tuliyoyafanya, misiba iliyokuwa imetukabili kupitia dhambi tulizozifanya, mateso yaliyokuwa imetukabili kupitia dhambi tulizokuwa tumezifanya. Uongo ulituingiza kwenye hayo mateso, kutokuwa na rehema kulituingiza kwenye hayo mateso. Lakini sasa tunapoingia kufunga, maana yake tunaenda kutafuta rehema na kweli ya Mungu ambayo tuliipoteza. Na ndiyo maana shetani akitaka kumpata mtu mara ya kwanza huingiza uongo kwa maneno ama kwa matendo. Mtu anafikiri anafanya kweli, kumbe anadanganya. Mtu anafikiri yupo sahihi, kumbe alikwisha kupotea. Na ndivyo ulimwengu wa leo ulivyo, kwamba mtu anafikiri ya kwamba yupo salama, lakini kumbe ukweli ni kwamba ulimwengu uligeuzwa siku nyingi. Ibilisi alishaugeuza kwa mambo yake na vitu vyake. Kwa maana hiyo, kadri vizazi vinavyozidi kusonga mbele, tunajikuta tunapotezwa taratibu pasipo kujua. Ni vyakula, ni mavazi, ni maneno, kila kitu kinageuzwa. Kwa maana hiyo unakuta mtu anaishi akifikiri yupo sahihi, kumbe hayupo sahihi. Na ndiyo maana Mungu leo amesema nyakati za mwisho atamwaga roho yake juu ya watu wote. Mabinti watatabiri na vijana wataona maono, wazee wataota ndoto. Mungu alisema atamwaga roho yake juu ya watu wote. Kwa nini ataimwaga? Kwa sababu ni kipindi cha udanganyifu. Kwa maana hiyo, akimwaga roho yake juu ya watu wote, kila mtu anapaswa kuijua kweli na sio kufuata uongo wa shetani, kwa sababu yapo mambo mengi ambayo shetani ameyageuza mpaka leo na wengi wanayafuata wakizani ndio mambo mazuri, ndio yanayopendeza. Na tukiongea tunaonekana wanafiki, tukiongea tunaonekana ya kwamba wakoloni, tukiongea tunaonekana ya kwamba ni watu tunaojitahidi kuleta sheria zetu wenyewe. Tukiongea inakuwa kana kwamba tumeamua tu kuongea, na wakati mwingine mwingine atafikiri tumeamua tu kumpinga, lakini ukweli sivyo. Na ndio maana tunapaswa pia kurudi sana kwenye andiko kuliko kutembelea mambo ya kidunia peke yake, maana tutapotezwa kupitia hayo. Tukakubali kuungana na ile roho ya Mungu iliyomwagwa duniani siku ya leo kwa ajili ya watu wote, tukajiunganisha na ile roho ya Mungu, alafu tukijiunganisha nayo tukae ndani yake naye ndani yetu, mwisho wa siku tutajua ni yapi yatupasayo kuyatenda, ni yapi yatupasayo kuongea. Na ndiyo maana wakati Petro anasemeshwa pale, anasemeshwa kwa namna ya mwendo, kwamba huyu naye hata mwendo wa kwake unafanana na yule, hata ongea ya kwake inafanana na yule. Maana yake mtu asipokuwa ndani ya Kristo, mtu asipokuwa ndani ya Kristo, siku zote maneno yanabadilishwa, utamkuta anaongea kidunia. Na mtu asipokuwa ndani ya Kristo, hata mienendo utakuta muondoko umebadilika. Shetani ana tabia mbovu sana, na ndio maana unaona hata leo vijana wengi waliotupiwa majini sharifu kuvuruga ujana wa kwao, utashangaa mwendo amebadilisha. Kuna namna anajirusha, kuna namna anaenenda, utafikiri ni kitu cha kawaida, lakini shetani ameshateka hadi mwenendo wa kwake. Mbinu zote zilizoko kwenye akili yake ni mbinu za giza, mpaka hatua za nje zinaonekana waziwazi. Mbinu zote zilizoko ndani yake ni mbinu za giza, hata matamshi ya kwake utasikia yanatamkwa tofauti kabisa, yanageuzwa. Badala ya kutamka sawasawa na ufalme wa mbinguni, Anatamka tofauti kabisa, na mwisho wa siku unakuta sasa kuna design fulani ya maisha imejitengeneza kwenye jamii fulani kulingana na uharibifu uliotawala anga la mahali pale, uharibifu uliotawala nchi ya mahali pale, mpaka wale watu waje kujua kufunguliwa. Utashangaa siku mtu amefunguliwa, mwendo unabadilika upya, anaanza kutembea kwenye mazingira ya ustaarabu sana. Mwendo unabadilika, matendo yanabadilika, lafudhi inabadilika, anabadilika kila kitu. Sasa jiulize, kuna maana gani ya mtu kubadilishiwa mpaka lafudhi, maneno, mwendo, mpaka kutazama? Wakati mwingine mtu anatengeneza namna ya kutazama, sio yeye amependa, ni kwa sababu adui anabadilisha kila kitu ndani ya mtu ili yule mtu tu afikie mahali kwa kuenda tofauti na mapenzi ya Mungu. Sasa wanafunzi hawa wa Yohana wakamwendea Yesu, wakawa wanamnung'unikia wao na Mafarisayo, wakamwambia, mbona wanafunzi wako hawafungi na wakati sisi tunafunga? Ndipo Yesu akamwambia, walioalikwa harusini hawapaswi kuomboleza. Kwa sababu gani? Kumbe kutembea na uwepo wa Mungu ni sherehe, ni furaha ya ajabu kiasi ambacho ni sawa na sherehe ambayo uliwahi kupendezwa nayo sana. Sasa ufalme wa mbinguni umezidi hiyo. Kwa maana hiyo, hawa ni sawa na kushangilia, ni sawa na kusherekea. Unawalazimishaje wakaomboleze na wakati wapo safi, wapo salama, ni watakatifu? Unataka wakaombolezee nini? Siku watakapoondolewa bwana harusi, maana leo wapo na bwana harusi, siku hiyo itawapasa kwenda kuomboleza. Siku watakapoondolewa utukufu wa Mungu, siku watakapoondolewa ukuu wa Mungu, siku watakapoondolewa ufalme wa Mungu juu yao, inawapasa kwenda kuomboleza kwa nguvu sana na kulia, maana watakuwa wamejikuta katikati ya msiba wa dunia nzima, na wakati walikuwa ndani ya harusi ya ufalme wa mbinguni. Kwa maana hiyo unaiona sasa kupitia andiko hili, Yesu anasema walio harusini wanawezaje kuomboleza? Ni furaha ya ajabu sana. Hata wewe mwenyewe unatambua watu wanapokuwa kwenye sherehe hizo, harusi, wanakuwa na shangwe kiasi gani. Ni siku ya kufurahi, ni siku ya kushangilia, ni siku ya kujua na tabia nyingine za mtu ambaye ulikuwa hujui. Utaona siku ile kwa sababu ya furaha tu, kuna vitu mtu atakufunulia kwenye moyo wake kiasi ambacho ungekuwa naye kwenye mazingira ya kawaida usingefahamu. Ni siku ya ajabu sana, watu hufurahi sana, huona shangwe ndani ya mioyo yao na kusahau shida zao na kusahau matatizo yao. Ni siku ambayo watu wanaiona kwa mema sana kuliko matatizo. Sasa unawaambiaje wakaomboleze na wakati wapo ndani ya harusi? Maana yake hawa walikuwa wanatembea na ukuu wa Mungu, walikuwa wanatembea na utukufu wa Mungu, walikuwa wanatembea na nguvu ya Mungu, walikuwa wanatembea na uwepo halisi wa Mungu, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sasa ukienda kusoma kile kitabu cha Yohana 5:7, yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake, nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Sawa. Mtu huyu amekutana na uwepo wa Mungu. Alipokutana na uwepo wa Mungu, siku zote ni mgonjwa, amepooza, anatamani kutumbukia kwenye birika. Watu wanakuja na matatizo yao, birika likitibuka, wao kwa sababu wengine wagonjwa ama wengine wadhaifu wanajiweza, wanajitumbukiza mle, wanajirusha mle, na mwisho wa siku wanaipata nafasi nzuri ya kupata uzima tena. Lakini huyu alikuwa amepooza, hana mtu wa kumchomvya mle, wa kumtumbukiza birikani. Tazama sasa furaha iliyoko hapa. Uwepo wa Mungu ulipokuja juu yake, nguvu ya Mungu ilipokuja juu yake, utiisho wa Mungu ulipokuja juu yake, ufalme wa Mungu ulipomkaribia, Yesu Kristo mwenyewe alipokuja kwake, alikuwa hana haja tena ya kumwambia shuka birikani, isipokuwa haja iliyoko ni kumwambia jitwike godoro lako uondoke. Maana yake ni kwamba uwepo wa Mungu unapokuwa na wewe, uwepo wa Mungu unapokutembelea, uwepo wa Mungu unapokufunika, hauna haja ya kutembelea hatua Nyingine ambazo wengine wanang'ang'ana kuzitembelea, kwa sababu uwepo wa Mungu ni kila kitu kwenye maisha ya mtu. Kwa sababu ukitambua uwepo wa Mungu, ukaweza kutembea na uwepo wa Mungu, ndio kila kitu kwenye huduma yako, kwenye hatua zako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwenye elimu yako. Uwepo wa Mungu ni thamani kubwa sana kwenye maisha yetu. Tunapotambua habari hii, ni neema ya ajabu sana tumeipata, ya kwamba uwepo wa Mungu haulinganishwi na chochote. Unapokutana na uwepo wa Mungu, hakuna haja tena ya kung'ang'ana kutumbukia birikani, maana kilichokuwa kinatibua maji pale birikani ni huo uwepo wa Mungu. Sasa leo huyo aliyepooza amekutana na uwepo wa Mungu juu, wala sio birikani, kwa sababu kila alipokuwa anatamani kutumbukia birikani, mwingine mwenye nguvu zaidi kuliko yeye alikuwa anampita na kutumbukia, anapata uzima, anaondoka. Lakini Kristo alipokuja, mtu huyu alipata neema ya kukutana na Kristo. Kwa hiyo uwepo wa Mungu ulipokuja juu yake, tayari hakuwa na haja ya kuzama kwenye birika na kusubiri maji yachemke, isipokuwa alichoambiwa, aliambiwa jitwike godoro lako uondoke. Ipo faida kubwa sana ya kutembea na uwepo wa Mungu. Ipo faida kubwa sana ya kutafuta uwepo wa Mungu. Ipo faida kubwa sana ya kutembea na uwepo wa Mungu, na faida kubwa sana ya kushikilia uwepo wa Mungu. Angalia sasa, mtu huyu alipopata uzima kupitia Kristo, kuna majibu aliyatoa. Walianza kumfuata. Ukisoma ule mstari wa 10 unasema hivi: kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Maana yake siku ya Sabato ilikuwa si halali mtu yeyote kufanya kazi yoyote. Lakini unaona sasa wanamwambia si halali leo kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako uende. Unaona sasa huyo mtu maana yake alikuwa ameubeba ule uwepo wa Mungu, anaondoka nao, hakukubali kuacha nyuma. Na ndio maana unaona sasa ameanza kukiri ushindi badala ya uharibifu. Wao wanaitazama siku ya Sabato ya kwamba hiyo ndiyo njema kwao, lakini mwenzao wakati yuko pale, wao wanakuja wana nguvu, wala hawamsaidii, hawamtumbukizi mle, wanajiponya wenyewe, wanaondoka. Leo mtu ameponywa, wanakumbuka kwamba ni siku ya Sabato, huruhusi kubeba godoro. Mbona siku zote hamkukumbuka pale nikiwa mimi pale ninateseka, mnibebe, mnisaidie, mnitumbukize mle? Aliwajibu akawaambia, yeye aliyeniambia, yeye aliyeniponya ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako uende. Kwa sababu ni wanafiki wale, kwa sababu ni wazalilishaji wale. Wanaitazama Sabato lakini hawaitazami kwa mema, wanaitazama lakini hawaitazami kama Mungu alivyokuwa anataka. Sasa si kwamba tunaongelea dini hapa, tunaongelea habari ya neno la Mungu na uwepo wa Mungu. Sasa hawa unaona wanamueleza habari hizo, lakini jibu alilo hapa, maana yake aliwaambia hivi, alipotamka vile, maana yake alimaanisha ninyi hamna thamani kwangu kama yeye aliyeniponya. Yeye aliyeniponya ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako uende. Sasa ninyi mna thamani gani kwangu? Na wakati siku zote nilikuwa na ninyi hamkuona thamani yangu. Leo mnanisemesha kitu gani wakati siku zote mlikuwa na mimi na mnaniangalia katika mateso? Mkija mnatumbukia, mnajitazama wenyewe, mimi mnanipita, mnaniona mbele ya birika, wala hamnipi msaada. Leo mnasemaje mnaona wema wa Sabato wakati hamkuona wema wa nafsi iliyokuwa inapotea? Mnasemaje mnaona wema wa Sabato wakati hamkuona wema kwa roho iliyokuwa inaangamia? Mstari ule wa 11 anasema, akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike godoro lako ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo, Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi, akawaambia, ni Yesu aliyenifanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuvunja Sabato tu, bali pamoja na hayo aliyomuita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu. Kitu ambacho tulikuwa tunajifunza hapa ni kwamba kumbe tunapoitazama Sabato, ili Sabato ikamilike, lazima kwanza tuwe na moyo wa rehema na kweli ndani yetu.
Hawa walikuwa wanaenda wanafikiri ni rehema wametafuta, lakini pia wanatoka ni wazima kwa rehema za Mungu kweli, lakini bado sio wa kweli. Wanasema wamezishika amri za Mungu, lakini ukweli ni kwamba kwa kumpita tu huyu mtu pale, hizo amri za Mungu hazikuwa ndani yao. Kwa maana hiyo, Yesu akataka kuwaonyesha ya kwamba hawazijui amri za Mungu, isipokuwa wanajua mafundisho kama mafundisho na kuzifuata sheria kama sheria, isipokuwa ndani yao hazijachanganyana na imani ya kwao, wakapate kuona kilichoko ndani yao, ile haja ya Roho Mtakatifu. Kwa maana hiyo, hawa siku zote walitembea na mafundisho, mapokeo, lakini hawakutembea na uwepo wa Mungu. Mtazame huyu alipotendewa na Yesu, alikutana na uwepo wa Mungu, alafu akaanza kutembea na uwepo wa Mungu. Angalia majibu yake yalivyokuwa thabiti mbele ya watu, kwa sababu tayari alipata akili njema na tayari alipata kibali mbele zao na mbele ya Mungu. Kwa akawa anatambua impasavyo kujibu kila mtu. Kumbe kuna umuhimu wa sisi kutembea na uwepo wa Mungu. Tunapokutana nao kuna umuhimu wa kung'ang'ania. Tunapokutana nao kuna umuhimu wa kushikilia. Asante sana na Mungu akubariki. Basi usisahau kusubscribe pamoja na kutusaidia kushare link hii kwa marafiki zako kama mchango wako kwa ajili ya kujenga ufalme wa mbinguni. Amen.